Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Huu ni wakati wetu wa vipindi vya Unajimu wa Nyota ambavyo vinajiri Jumatatu, Alhamisi na Jumapili. Na leo nataka kuzungumzia mada nzito kidogo. Ni kwamba ukiota hizi ndoto au ukiota ndoto hizi ni dalili ya matatizo mwilini mwako, na vile vile ukiona kuna matatizo haya mwilini mwako ujue una matatizo. Kwa wale ambao hawajui watasikiliza kwa makini. Ni mada ndefu kidogo, lakini utapata kujua kama una tatizo mwilini mwako, uweze kutafuta watu wa kukusaidia, na kama yanahusiana na upande wa unajimu pia unaweza ukatutafuta. Kuota kwa mara kwa mara kwamba unalishwa vitu usingizini au unapewa madawa, wakati mwingine unakuta umechanjwa, ujue ukiota ndoto hizo. Na unaweza kuota unafanya mapenzi na wanyama wachafu. Hayo ni matatizo kwa upande wa wewe unayeota au unayesikia hali kama hizo. Unaweza kuota unalima na asubuhi unaamka umechoka. Yaani unaota unalima na asubuhi unaamka umechoka, ujue una matatizo ambayo yanatakiwa kusaidika. Na unaweza kuhisi mwilini mwako kuna vitu vinatembea kama siafu au joto lisilo la kawaida sehemu ya viungo vyako vya mwili. Ujue una matatizo, hauko sawa, inabidi utafute watu wakusaidie. Kuhisi upande wa kichwa ganzi kisicho, yani kichwa kisichopona, unasikia kichwa kinapata ganzi, pia una matatizo mwilini mwako, inabidi usaidiwe. Na vile vile macho kushindwa kuona darasani au ofisini, lakini ukiwa nje na maeneo hayo unakuwa unaona sawa. Kushindwa kushiriki tendo la ndoa au kuhisi hupendi kabisa, na ukilazimisha tendo la ndoa unashindwa kabisa, wewe una matatizo, inabidi utafute watu wakusaidie. Na vile vile kupiga miayo mara kwa mara bila usingizi au njaa, yani huna njaa, huna usingizi, lakini unapiga tu mamiayo ovyo ovyo kila wakati, wewe una matatizo, inabidi upate msaada. Kuhisi unabeba vitu mgongoni na kuhisi kifua kizito, yani uko vizuri lakini unakuwa unahisi vitu kama hivyo mwilini mwako. Kuhisi kuna watu au kuhisi kuna watu wanakufuata nyuma yako, yaani unatembea lakini unahisi kuna mtu anakufuata nyuma yako au kuna mtu amesimama, na ukigeuka humuoni mtu huyo, ujue kuna shida tayari katika mazingira ya mwili wako au wewe mwenyewe. Kukata tamaa ya maisha na kuona kila kitu hakiwezekani, yaani kila ukitaka kujaribu kitu unakuta kitu kinakushawishi kwamba au ugumu au uzito kuona kwamba hiki kitu hakiwezekani, na wakati kinawezekana, ujue tayari una tatizo na huwezi kufanya kitu chochote kwa hapo. Kuingia kwenye hedhi bila mpangilio na kutoshika mimba kwa wakati. Yaani umeolewa miaka chungu mzima, unaona kitu kama hicho kinaendelea, ujue mwilini mwako kuna shida, inabidi utafute watu wanaofanya hayo matatizo waweze kusaidia. Kupata hedhi bila kikomo miezi mfululizo. Yaani unapata hedhi miezi mfululizo tofauti na wakati wako, na kunakuwa na matatizo mwilini mwako. Na vile vile kuchukiwa na watu bila sababu yoyote, hata jamaa zako. Yaani unachukiwa tu bila sababu yoyote. Umchokozi mtu, umfati mtu, umpigi mtu, msemeshi mtu, unakuta mtu anakuchukia bila sababu yoyote. Hilo ni tatizo. Na kama huna tatizo basi kuna kitu umewashinda. Kuona usiku, kuongea usiku na kupiga kelele usiku. Yaani kupiga piga makelele usiku, umelala usingizi, unapiga piga makelele ovyo usiku, ujue una matatizo. Kuota nyoka mara kwa mara au paka usiku mara kwa mara, kuota vitu kama hivyo. Yaani ukiwa unaviota vitu kama hivyo, ujue kuna matatizo upande wako au kuna matatizo. Kuota upo chooni au bafuni au sehemu chafu mara kwa mara. Yaani wewe unaota tu uko chooni au uko bafuni mara kwa mara na mambo yako hayaendi, ujue una matatizo, unatakiwa kupata msaada. Kuota unakojoa mara kwa mara na wakati mwingine unakaribia kujikojolea au kujikojolea kabisa, na wakati sio kawaida yako ya kujikojolea, Ujue una matatizo yanakuingilia au kuna matatizo mwilini mwako, inabidi utafute watu ambao wanahusika na masuala kama hayo waweze kukusaidia. Kuota unaongea na jamaa zako waliokufa au watu waliokufa mara kwa mara katika ndoto, na kuota upo makaburini mara kwa mara, tatizo hilo pia linakuwa hauko sawa. We binadamu wa kawaida huwezi ukawa unaota uko makaburini mara kwa mara, hizo ndoto zinakuwa hazikukauki, ujue una matatizo kama ujihusishi na mambo kama hayo. Kujitingisha mwili au kutingishika baadhi ya viungo vya mwili wako, au kuhisi vitu kutembea tumboni, mgongoni au sehemu za mwili wako na wakati sio kawaida yako, unatakiwa utafute watu wakusaidie. Kuota unagombana na kundi la watu au vitisho mpaka mwili unakutoka jasho, yani unaota unapambana, unapigana mpaka mwili unakutoka jasho, unashtuka kwenye ndoto, unakutana na vitu kama hivyo, ujue una matatizo. Kuhisi uoga na moyo unadunda mara kwa mara, yani una mchana usiku unahisi yani wewe ni muoga, unaogopa, moyo unadunda, mapigo ya moyo yanakwenda mbio ovyo ovyo, huna pressure, huna nini, ujue tayari umeingiliwa na matatizo mwilini wako. Kupata stroke zisizoeleweka chanzo chake, hasa ukiwa na neema kubwa kwenye kazi zako au unapoishi. Kushindwa kuongea ghafla au kuwa bubu. Mtu mzima uliokuwa unaongea, unashangaa unashindwa kuongea ghafla. Unashauriwa utafute watu waweze kusaidia, hilo ni tatizo. Maumbile ya kiume kurudi ndani na kuwa madogo, kama maumbile ya mtoto mdogo, na hali ulikuwa maumbile yako ni ya kawaida. Hilo sio tatizo la kawaida, inabidi kutafuta wataalamu wa matibabu waweze kusaidia. Na vile vile matiti ya mwanamke kurudi ndani ghafla, matiti haya kurudi ndani ghafla pia ni matatizo katika mwili wako. Kumchukia mke au mume wako ghafla na wakati ulikuwa unampenda, na kumuona labda ana sura mbaya ghafla. Yaani mke wako uliyekuwa unampenda mpaka ukamuoa au mume wako aliyekuoa unamchukia ghafla bila sababu yoyote. Yaani unamuona kama mbwa, kama mnyama, yaani ghafla tu bila sababu yoyote, hajakosea kitu chochote, ujue tayari umeingiliwa na matatizo, fitna, hasadi zimeshaingia katika ndoa yenu. Na kusinzia sana kazini au kwenye biashara yako, kusinzia ovyo bila sababu yoyote ghafla kazini, unaanza kuona usingizi, Atafanya nani sasa biashara zako? Ujue hilo ni tatizo. Na kuchukiwa kazini ghafla, hata kama wewe ni mchapakazi kiasi gani, unaanza kuchukiwa ghafla na viongozi walio juu yako au na watu ambao wanakuongoza, au kila mtu anakuchukia tu kazini ghafla bila sababu yoyote. Na wakati ulikuwa unaelewana nao na unafanya nao kazi vizuri, basi ujue hapo kuna tatizo limeingia. Kuendekeza zinaa na pombe starehe kila siku. Yaani wewe ni pombe starehe kila siku, inakuwa ndio sehemu ya maisha yako. Ujue wewe una tatizo. Kama ni mme wako, mke wako au ndugu yako, ukimwona anafanya vitu kama hivyo, ujue huyo mtu anahitaji msaada, ana matatizo. Matatizo makubwa ya kimaisha yanayokuandama mara kwa mara, mikosi inakuwa ndio sehemu yako. Hivyo vitu unatakiwa uvichunguze na uviondoe, kwa sababu hayo ni matatizo ambayo yatakukwamisha katika maisha yako. Usije ukaona hilo jambo ni la kawaida. Kusikia unaitwa jina lako usiku au mchana na ukigeuka nyuma umuoni mtu yoyote anayekuita, na wakati siku za nyuma ulikuwa usikii vitu kama hivyo, pia hayo ni matatizo ambayo unatakiwa uyatatue. Kuhisi unapapaswa mwilini na sehemu za siri na mtu humuoni. Yaani unahisi vitu kama hivyo, lakini ukiangalia unakuwa huoni mtu yoyote. Kuwa muoga bila sababu yoyote, kila wakati moyo wako unaenda mbio. Yaani ukisema niende kwa fulani unaogopa, niende sijui wapi unaogopa, nifanye kitu hiki unajikuta uoga unakuingia mpaka unashindwa kufanya kitu chochote. Hilo ni tatizo. Kuvunjika, kuvurugika kwa akili na kujikuta hauko sawa mara kwa mara. Yaani ukitaka kutuliza kichwa chako ufikirie vitu vya maana, unajikuta akili yako inavurugika, ili yani usiweze kufikiria vitu vya maana. Hilo ni tatizo, inabidi utafute ufumbuzi. Mimi niliyekuwa nikikuelezea na kukufafanulia vitu kama hivi ambavyo utahisi unaviota au unavihisi mwilini mwako, sio vitu vya kawaida, inabidi uweze kufuatilia tatizo hili uweze kulitatua. Kama ni kwenda kwa watu wa matibabu, uende kwa watu matibabu. Kama ni kuhisi mambo yako hayaendi sawa, basi uende kwa watu ambao wanastahili. Kama ni kanisani ukaombewe, Ukasomewe dua na ukafanyiwe mambo mbalimbali ili uweze kukaa sawa. Usije ukabweteka ukaona uko sawa, kumbe kuna matatizo makubwa yanakuandama. Hizi ni dalili na ndoto ambazo zinakusaidia kukuashiria wewe kujua hauko sawa. Ndugu msikilizaji, mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum.
Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.